Yep, nakuaje mtazamaji wa Watamu Online TV, karibu sana kupokosa kusubscribe, kulike na kushare. Yes, kama kawaida basi initially nilikuwa nimeshare list ya maproducer wakali kutoka East Africa. I'm talking about the new generation producers. So nimewapatia list ya maproducer 13. Ehe, so now niliwaambia kwamba list yangu na maproducer 50 na ni kwamba leo nataka nianze namba 13, lakini so tuseme namba 13, so nitawapatia list of 13 producers. Producer number 1 anafahamika kama producer Ihaji. Yeah. Ihaji ambayo signature yake ni
Ihaji made it.
So Ihaji ni producer ambaye first time naanza kumsikia nilimsikia katika ngoma ya Otile Brown, ile ngoma ambayo ilikuwa inafahamika kama I remember back then Otile Brown ndo yuko wa moto, ngoma ya yule mbaya ndo nimpenda, yule mbaya ndo nimtaka, yule mbaya ndo nimpenda, na sitomwacha. That is the first time I had a producer Ihaji, and producer Ihaji has been around, has been doing hits after hits. Na recently nilipenda sana jinsi alivyokuwa versatile hasa katika kazi yake ya vijana barubaru. I'm on a romantic call, baby panda mti kama network ni blanda. I'm on a romantic call. I really loved how Ihaji alitengeneza zile beat. So that's Ihaji, who is a Kenyan producer. Then producer anayefuata ni producer Moko, akiwa signature yake ni Moko. Moko. Moko ni producer kutoka Tanzania. Now, kitu ambacho producer Moko anashangaza sana watu wengi nacho ni kwamba producer Moko ndiyo producer pekee ambaye ameweza kufanya kazi na Alikiba. Nisikize kwa makini, alikuwa anafanya kazi na Alikiba na at the same time anafanya kazi na wasanii wa WCB. Yaani imagine katika rotation tunasikiza nyimbo za Mbosso tundu tundu ikiwa ni imetengenezwa na Moko, lakini at the same time tunasikiza nyimbo za Alikiba. Hakuna producer mwingine yoyote ndani ya East Africa ambaye ameweza kufanya mziki na wasanii kutoka katika nyumba hizi mbili hasimu ambao ni WCB na Kings Music at the same time nasikia katika rotation. So producer Moko ambaye pia ni msanii, I think you remember the track aliweza kutoa na Alikiba pia. So huu Moko ni mmoja kati ya producer wazuri sana. Then producer anayefuata ni producer kutoka Konde Village ama kutoka kwa msanii Konde Boy, official producer wake anafahamika kama B-Boy. Nafikiri signature yake ni
Boy B.
B-Boy Beats. B-Boy, one very unique thing na B-Boy ni kwamba kama kuna producer ambaye anajua kutengeneza midundo ya Kimarekani, anajua kutengeneza midundo yenye iko na Hollywood hit, ni B-Boy.
Boy B.
Ukisikiza album ya Harmonize High School, just go and listen to We Outside, We Outside, jinsi alivyotengeneza Outside, utadhani imetengenezwa labda na Dr. Dre or all the likes. So B-Boy ni producer tu mchanga, na just to let you know, B-Boy ndo aliweza kuchukua nafasi ya Bonga di Alpha baada ya producer Bonga di Alpha kuachana na Harmonize, all that story. Then baadaye B-Boy ndo akaja pale. Na ukisikiza story ya B-Boy pindi paka anakuwa producer wa Harmonize, it's a long story na it's a motivating story. So B-Boy ni kijana mdogo sana na ni kijana ambaye his camera shy, huwapendi kuonekana, lakini ni kijana mkali sana, anafahamika kama B-Boy, official producer wa Konde Boy huyu. Producer anayefuata ni producer Paulo. Actually producer Paulo is a Kenyan producer, na producer Paulo ni producer ambaye alikuwa anamproducia Bahati hasa katika studio yake, na signature producer Paulo ni producer Paulo. Kama ushasikiza muziki ukasikia producer Paulo, producer Paulo. So huyo is a young producer amepatikana hapa Kenya. Another producer anayefuata ni producer Cook. Huyu signature yake inasema it's Cook Dad. Cook Dad ni producer ambaye ametengeneza ngoma ya msanii Kusa, I wish na, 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 I wish.
It's Cook Daddy.
Na huyu kidogo signature yake niwe makini sana ndio isikie hiyo it's Cook Dad, niwe makini sana. Lakini ukisikiza nyimbo ya Alikiba So Fire, if you dance your so lonely me so, you dance your so lonely me so, you dance your so lonely me so, utasikia hiyo it's Cook Dad.
It's Cook Daddy.
Yes, my next producer, bila kupoteza muda nataka nakumbushe tena kwamba I told you list yangu of course itajaa maproducer wa Tanzania kwa sababu wasanii wao wengi ndio kwenye rotation, so definitely producers wataonekana wakali. Simaanishi kwamba ati Kenya kuna maproducer wakali. No, we have very many producers. Lakini pia nakumbusha kwamba kabla niendelee, Kutoka Uganda ni mbiga producer mmoja ambaye aliwahi kuhit sana miaka hiyo. For now hatujui nani ana hit by the way, personally sijui, lakini producer Washington kutoka UG wakati huo, Washington, he was a very big producer. Okay, wacha niendelee na list yangu. Baada ya Cook Dad nakuletea producer Genie X66. Ehe. Now, mimi mara kwanza kuweza kufahamu producer Genie X66, actually it was like 4 years back, nilikuwa naangalia interview ya Dogo Janja, ama ukipenda unamuita Janjaro yule. Hata alikuwa bado by then ndoa yake na Irene Uwoya ilikuwa bado haijavunjika. So actually I was watching an interview alikuwa anafanywa ndani ya nyumba, na akawa anasema kwamba mimi niko na producer ambaye ni producer atakuja atasumbua. Huyu producer ndo anajaribu kumcoach. I remember Dogo Janja's words, akasema na coach huyu producer. Apparently the producer's name ni huyo Genie X66. Utakubaliana na mimi kuanzia mwaka jana kuingia mwaka huu, Genie X66 amesumbua sana. Genie X66, kama umesikiza nyimbo za Jay Melody, hizi nyimbo latest za Jay Melody, sawa, kuna ile nyingine, kuna nyingine ikianza utasikia Genie X66. Yeah. Nikitoka hapo naenda kwa Mr. LG. Actually Mr. LG signature yake ni Mr. LG. Mr. LG ni producer ambaye alichukua nafasi ya, remember, katika episode 1 nilikuambia kwamba producer Mr. T-Touch alitoka katika studio ya Nay wa Mitego inafahamika kama Free Nation. So baada ya kutoka Nay wa Mitego pale Free Nation, producer aliweza kuingia pale ni producer LG. Lakini pia yeye naye sahi, of course I want to believe hayuko tena Free Nation, but Mr. LG, kwa haraka haraka tu kama unakumbuka nyimbo ya nini ya Zuchu, Hani Hani Hani, kabla ianze pale utasikia Mr. LG. So Mr. LG pia ni producer kutoka kule Tanzania. Then tunapenda kwa producer Vicky West. Vicky West is a Kenyan producer. Huyu ndiye amehusika kukuletea ile hit, mega hit, eh? Unani kuna kuna my waist, my heart, my knees. That's Vicky West. Next nataka niende kwa producer Sedo. Sedo has been around, lakini of late kidogo naona ngoma zake nyingi haziko kwa rotation, but kama unakumbuka ngoma ya Nyashinski, naona saa kila siku ni zawadi kutoka kwa Maulana. Before that Track Stars ulikuwa unasikia Sedo. Yes, Sedo is a Kenyan producer and is a very talented guy. Alafu nataka for the first time nikuje Coast nimpate producer Grandmaster Techniques. Of late sina info kama Grandmaster Techniques anafanyia wapi, kama ni freelance ama anafanyia Kubwa Studios, but Grandmaster Techniques ni mmoja kati ya maproducer wakali sana. Sasa bwana, my next producer huyu huwa anapenda sana kwa behind the scenes. Huyu anafahamika kama Black. Black kule Tanzania kuna producer mkali sana anaitwa Black. Sema tu nyota yake haijang'ara, lakini kama unakumbuka nyimbo za Diamond, especially kuna ile nyimbo ya Diamond inasema Nyegezi, nyege nyege kwetu Mwanza Nyegezi. Producer alitengeza ile ngoma, ile ya kwanza yenye ilikuwa band, ile yenye ikianza kabisa nyege nyege. Signature ya producer Black ni hiyo hiyo tu, utasikia Black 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 Black. He is a dope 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 producer. Sema tu nyota yake haijang'ara. Sukari, sugar sukari. Unakumbuka ngoma ikianza inaanza vipi?
Ayo Tron.
Nafikiri hiyo ngoma inaanza na Ayotron. Yeah, so Ayotron, actually kuna producer anaitwa Tron. Tron is a very dope producer kutoka TZ na amefanya ngoma kadhaa, lakini kubwa kabisa ikiwa ni hiyo Sukari. Na ukisikia ngoma tu ikisema Ayotron, unajua balala Tron wewe.
Ayo Tron.
Huyo ndio producer kutoka Tanzania. E bwana we, mimi kwa leo acha niachie hapo. Remember my name is Kushulamani na nitazidi kukuletea much info about my producer wa East Africa. List bado inaendelea, so tukichanganya hii EP2 na EP1 nafikiri napata maproducer kama 24 hivi. Tuko halfway. Next week I'll be coming up with another list of more producers. Kumbuka kusubscribe, kulike na kushare. I'm out.